Exclusive.
D exclusive kutoka Duma TV, tupo pande za Tabata. Nimeelekezwa hapa ndo sehemu ya Dulla Makabila anapoishi. Sasa nashindwa kuelewa huu mjengo ndo hapa ama ni aje? Sio kwa mjengo huu, sio kwa mjengo huu. Ama kweli kama mziki, mziki una pesa. Sasa huu mjengo mimi nataka kujua kweli ni wake ama ni aje. Ngoja nibishe hodi hapa nifunguliwe, tutajua. Wenyewe no. Bwana we, hivi mzigo ni wa Dulla Makabila ama? Unajua sitaki kuamini. Sijui ananisikia huko. Wenyewe bwana, mziki. Utangazaji tutaacha kwa hali. Tutaenda kuimba soon. Lazima niombe collab na Dulla na mimi upepo ni upate. Haiwezekani. Haiwezekani. Wamekuja. Mwamba, bazo vipi?
Kama good, niambie.
Shwari. Safi bwana, hapa ndo nyumbani kwa Dulla Makabila.
Fika mwenyewe.
Bwana, si ndugu zake kutoka Duma TV, na hii ni D Exclusive. Tumekuja nyumbani kwake akupiga story mbili tatu kuhusiana na muziki na mambo mengine. Yeah. Mambo ya sanitizer. Bana wa Tanzania, chonde chonde tujikinge na virusi vya corona. Dunia nzima, sio kwa Tanzania tu. Hapa kwa Dulla Makabila ukifika tu. Bwana.
Karibu bwana.
Nashukuru. Tunaingia na viatu eh?
Karibu ndani.
Sawa. Aha! Bwana, D exclusive. Dulla Makabila. Bwana, mziki una pesa. Ndugu yangu.
Bwana karibu bwana.
Acha nije tuzungumze. D exclusive. Sikubali. Ngoja nije tuzungumze. Ngoja nije. Bwana. Tukazungumze kwenye D exclusive. Sema jamaa. Amejipanga. No ma. E bwana, kwa huu mjengo. Brother, shikamoo.
Shikamoo tena.
Kabisa. Kabisa.
Mimi sitaacha kuzingua bwana.
Dulla, usikatae shikamoo, hiyo ni respect. Hapa mjini mzee, kuna watu wamepanga miaka 10 tokea wameanza kazi zao mziki, sijui kuigiza wamepanga, lakini Dulla hapa da mwanangu.
Unajua, sikiliza basi ndugu yangu. Hivyo vitu vya kawaida tu, umeona bwana. Tuongee tu vitu vingine, hivyo vitu vya kawaida. Tunashukuru Mungu anasaidia. Kwanza umepata sanitizer ndugu yangu, au tunazungumza tu.
Nisha sanitizer, kuna jamaa mmoja hivi, sijui yuko wapi.
Sio jamaa bwana, yule ndo meneja wangu bwana. Oa, Mo.
Kumbe meneja. Meneja. Kwema. Karibu bwana. Kumbe meneja. Sogea, sogea, sogea hapa. Sogea, sogea kidogo. Sogea kidogo. Hapo hapo na meneja hapa. Vipi mwanangu?
Kama good.
Shwari. Bana, sikujua wewe kama ni meneja. Nilikuwa nakuchukulia baridi baridi nilivyoingia pale nikasema jamaa tu wa kawaida.
Usiwaze kuhusu hiyo.
Kweli? Unaitwa meneja nani?
Naitwa Mo.
Meneja Mo. Mo Papi.
Kisema hivyo nakuwa umetisha sana.
Okay. Kwa sasa ndo upo na Dulla Makabila.
Nipo naye sasa hivi.
Sawa. Sasa hebu ngoja kabla sijahama kwa Dulla hapa. Nikuulize maswali mawili matatu afu nitakupangia interview yako next time, kwa sababu nilikuwa sijui kitu kama hicho, ni surprise kwangu mimi nikwambie kitu Dulla. Nilikuwa sijui.
Kwa nini sasa? Au muona mwili mdogo dogo? Huyu unajua huyu, unajua nikwambie kitu kimoja.
Hebu
Kibongo bongo watu washazoea manager lazima awe labda mtu mzima, tambi hilo nini mandevu, no. Tunaweza kuajiliana vijana kama vijana wenye malika ambao wanafanana. Kikubwa tu kuheshimiana. Umeona? Kwa mwanangu ni mtu ambaye ukimtazama haraka haraka hivi mwili wake utamchukulia poa, lakini ni mtu ambaye ana mipango mingi sana kichwani. Umeelewa?
Hebu acha nizungumze naye kwanza bwana. Naona unanipanga sana. Meneja Mo Papi eh? Mo Papi, una muda gani una manage Dulla Makabila?
Muda sio mrefu sana, ila ni tulishaanza kabla kufahamiana, kabla sasa sijawa rasmi kabisa kwamba ndo meneja wake.
Kwenye kipindi cha kumanage Dulla Makabila, una project ngapi ambazo zimepita mikononi mwako?
Project ambazo zimepita mikononi mwangu ni mbili.
Ambayo ipi na ipi?
Kwa demo na Miss Buza, na hii ambayo sasa hivi tumeachia ambayo inaitwa Nasema ya tatu.
Na hapo kuna mipango gani ambayo sasa wewe unayo kwa haraka haraka? Kwa sababu mimi nimesema nitaandaa interview yako peke yako, achana na Dulla. Dulla kani surprise, mimi nilikuwa sijui hicho kitu bwana. Una project ipi unayo hadi sasa kuhusu Dulla?
Project zipo nyingi sana kwa sababu kipindi ambacho tunaanza kufanya kazi na Dulla rasmi kwamba nimeshamwambia bwana, mimi nataka kuna mikakati yangu ambayo mimi nimeiweka, inabidi tukubaliane. Cha kwanza kabisa ni nataka tupige back to back. Yaani kwamba hakuna space wala gap ambayo tunaiacha. Kutoka ngoma hii tukai muda mrefu sana tunaachia video, tunaachia ngoma nyingine. Iko hivyo yani. Kwa project zipo nyingi.
Sasa Mopao, kwa vile ni meneja, kwanza nipe go ahead kabisa ya kuanza kufanya interview na Dulla, kwa sababu nilikuwa sifahamu.
Mimi nimeshakupa bai kwa sababu nimeshakutoa chini mpaka juu, ina maana kwamba nishatoa ruksa bwana. Unaweza kufanya interview na msanii wangu.
Sasa mimi nitapanga siku nitakucheki, kwa sababu namba yako najua Dulla atanipa.
Usiwaze.
Haina noma. Dingi. Mwanangu, una mipango mingi mzee.
Sasa mziki ujue, mziki bila mipango babu, hauwezi kufika malengo.
Sawa.
Yeah.
Dulla, tuanzie hapa hapa kwa meneja. Kwa nini umeamua kuchukua meneja ambaye kidogo umri wake ni wa chini?
Sio manager tu. Mimi crew yangu yote karibia watu wote mimi hawajanizidi umri. Na kwa maana ya kufanya hivyo, unajua kuna kitu kimoja labda nikwambie. Mimi hapa bwana niko na huyu meneja Mopapi, sawa? Na vile vile pia nipo na mkubwa. Umeelewa vizuri? Ya. Meneja Mopapi anachukua maagizo kutoka kwa Fera, then Fera ni mtu ambaye kampitisha Mopapi. Umeelewa? Na kama Fera na ukubwa wake na jinsi alivyokuwa na akili ya mziki, sawa, au professional yake, kama yeye kamuona anafaa, mimi nani sasa mpaka nibishane naye? Kwa sababu mimi nilimwambia bosi, kuna mtu niko naye lakini naona kabisa ana sifa za kuwa meneja mzee. Na mzee sasa hivi sana mambo ya kampeni na nini, haya masuala ya serikali, ana mambo mengi kwa kifupi. Mzee akaniambia sawa, kama unaona mnaongea lugha moja, mnaweza mnafanya kazi. Mara kwa mimi nilimchukua nikampeleka kwa mkubwa, mkubwa akamwangalia, akamuongelesha maswali mawili matatu nini, kampa baraka zake, kazi tumeanza. Kama ningekuwa dem kama unavyoona, watu hawajui nani anaipambania, lakini ngoma imekuwa kubwa sana mwanangu hapo kati ya nguvu zake. Kwa hiyo ni hivyo, na nikirudi kwenye swali lako sasa, nimeamua kuwa na watu ambao wako na umri wa chini au umri kama wangu, nia kwamba kila mtu awe huru kwa mwenzake. Mimi ninavyokuwa na mtu ambaye labda kanizidi umri, umeelewa, naweza nikashindwa kuwa huru kumrekebisha chochote kile ambacho anakuwa anaenda wrong kidogo, umeona. Na kingine pia kichofanya nifanye kazi na Mo, ameonesha nia, ana mapenzi kwanza na mimi, ana mapenzi na anachokifanya, alafu ana uchungu na maendeleo yangu. Kwa hiyo vile vitu nimevijumlisha vyote nikaona huyu ataweza kufanya kitu na mimi, kwa sababu unafanya kazi na mtu ambaye ana love na wewe, bro, trust me, yani hawezi kukubali kuona unapotea.
Hapo hapo kwenye uchungu na maendeleo yako. Umesema kwamba Mkubwa Fella, ni swali moja kwenda kwa Papi, naomba ulijibu wewe, alafu tunaenda kwa Mkubwa Fella, sawa? Umesema kwamba Mkubwa Fella yuko busy sasa hivi, harakati nini za kiserikali, vitu kama hivyo hapo. Unadhani Mopapi ana uwezo wa kumudu ukiwa na hasira zako kwamba umevurugana huko kwenye show nini na nini, anaweza kucontrol hasira zako?
Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, mimi kuna vitu waga nafanya na naonaga mifano, sawa? Unamuona mfano Diamond. Diamond ana uwezo kumbishia chochote tare, lakini mwisho wa siku anaheshimu maamuzi yake, anaheshimu ile heshima ambayo au kile cheo ambacho kampa. Mimi una uwezo wa kukwaruzana naye na asiniambie chochote. Yaani kama bwana wewe kitu fulani sitaki. Lakini nikifikiria kwamba huyu mimi nishampa uongozi, ni meneja tayari, kwa atakachokifanya atatumia ule uongozi wake kwamba Dulla, haijalishi umenizidi umri, nimekuzidi umri, haijalishi labda sisi tuko pamoja tu marafiki kiasi gani, haijalishi, lakini mimi ni meneja wako, sitaki moja fanya hivi. Mfano jana nimeshika simu, kuna kitu nataka niposti. Yaani na ile shauku kabisa ya kuposti, akaniambia acha. Na mimi nikaacha. Nilikuwa nina uwezo wa kuposti na sifanyi chochote, kwa hiyo ni respect ninachokizungumzia.
Hapo hapo. Umesema Mkubwa Fella ndo the top kwenye swala la kumeneji kazi zako na kumeneji wewe, si ndio hivyo? Tumeona umefanya mziki tokea muda. Mimi ngoma iliyonitambulisha wewe kukufahamu Dulla Makabila ilikuwa ni kama Hujauramba, eh? Yes, ndo ngoma ambayo mimi nimeanza kumpenda Dulla Makabila na kushabikia kazi zake. Sawa, mpaka sasa hivi una kazi ngapi na Mkubwa Fella umefanya?
Mkubwa Fella na kazi naye nyingi sana.
Yaani unavyosema mpaka sasa hivi kama vile tumeacha, hatujaacha babu. Huo mpaka zile kwa sasa hivi yani kazi zinaendelea tu. Kwa hiyo nitakujibu hapa nina kazi 10, umefika pale juu Segerea, ninatoka nyimbo nyingine unakuwa hujapata idadi kamili. Kwa mkubwa niko naye bado, niko naye sana. Yeah.
Sawa. Tumeona umejichora tattoo ya Salamu. Ni Salamu SK tunamfahamu au ni Salamu gani?
Ano, huyu ni Salma.
Salma.
Salma ni mkubwa wangu. Huyu ni Mkubwa Fella.
Okay. Sawa. Nilijua kwamba ni Salma, Salamu kwa sababu mkono sikubahatika, unajua si waandishi wa habari tunapenda umbea eh. Sikuona tattoo kwamba kama imenyoka nikajua ni ya Salamu. Unaona? Sawa. Tuzungumzie tattoo ya Mkubwa Fella. Ni kitu gani kimekusukuma hadi wewe kuamua kuchora tattoo ya Mkubwa Fella kwenye mwili wako?
Ni mtu ambaye muhimu kwangu katika mziki wangu, naweza kusema hivyo.
Yeah.
Amenipambania kwa kiasi kikubwa mpaka leo wewe umepata kuja kunihoji. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vimetokea nyuma. Unajua unapokuwa na mtu ambaye anakuamini before hujawa mtu fulani, inabidi umthamini sana. Sababu wengi wanakuwaga na mapenzi yale fake. Ushakuwa star ndo mtu anajifanya Makabila anakukubali, lakini kuna mtu anakutrust wewe toka hujafanya maajabu yoyote, hawakujui Songea, hata Magomeni hawakujui. Na ndivyo ambavyo mimi ninavyofanya kwa huyu. Mimi naanza kumwamini huyu bwana, nimeanza kumwamini ni muda mrefu sana.
Sawa.
Umeona?
Ikitokea mmegombana na meneja wako Mkubwa Fella, upo tayari kufuta tattoo mwilini mwako?
Siwezi.
Mtakuwa mmeshagombana tayari, kwa nini huwezi? Kwa sababu huna story naye tena.
No, hii tattoo ipo kwa ajili ya kuwa na story naye. Hii ipo ni kwa mapenzi tu. Yaani ipo ni kwa mapenzi tu. Na love na mzee na hivyo. Vitu kama hivyo.
Dulla Makabila inasemekana najua siri za waimba singeli wote hapa Bongo. Hem, tuambie hizo siri ni zipi?
Waimba singeli na siri zao, mimi na siri zao, na siri zao mimi nataka niwaambie. Naona wamechoka sana na pagogo kalie.
Nataka sasa wao tuambie kwamba ni wasanii gani wa singeli ambao una siri zao.
Kwanza mvua inanyesha, hii inaonyesha baraka, interview yote ina baraka sana.
Sisi tunaishi nayo hii mvua bwana, sisi hatuwezi kumongonyoka, sio udongo, hebu tuishi humo.
Kwa hiyo tunaishi nayo mvua kama hivyo, kama anavyosema ndugu yangu hapa Wisto. Yeah.
Tuambie hizo siri za waimba singeli ambazo ulizonazo. Nataka waimba singeli almost wote wanaojulikana, kwa sababu umesema una siri za waimba singeli. Haya, tuanze mzee.
Unanitia ubaya sasa.
Sikutii ubaya kwa sababu inasemekana kwamba siri zao unazo na unazijua. Kwa hiyo nilitaka mashabiki zako, watazamaji wa Duma TV wajue kwamba kumbe Dulla Makabila anajiamini kwamba anaweza kufanya hiki na hiki.
Bwana. Mimi nafikiri tuache kwa sababu ni ngoma ambayo imeniletea uadui kidogo, ila ndio hivyo imeshatoka na watu wanaijua. Kwa hiyo tuache, ila ni ngoma kali sana. Ukienda kwenye YouTube ukiandika pale Dulla Makabila nasema ngoma inakuja.
Hem, tufanye kama nasema hivyo hivyo, hem sema tu kidogo chochote kuhusu hao washikaji hao.
Nimekaa nalo limenishinda, mimi nasema. Wenzangu napenda mnaniponda, mimi nasema. We kuna siri zao nazijua, ila kusemaga ndo sipendi.
Waue.
Mzee wa Bwax alipigwa mtungo, tena watu walikuwa kikundi.
Toba.
Meja kafumani walozana, mpaka leo meno hana. Msaga amekosa dili la maana.
Hapo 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 hapo. Huyu ambaye meno hana ilikuwa kuwaje? Ndio tuanzie hapo mwanangu.
Tuache bwana dogo zangu bwana, tusiongelee sana. Ni nyimbo tu mzee.
Na msaga sumu.
Msaga kweli, kusoma kweli. Kusoma kweli Msaga hajui.
Kweli? Sawa, basi anyway tutoke huko. Sasa hivi kuna janga la corona mzee. Sawa. Na wasanii inajulikana kwamba maisha yao always ni shows, kupiga ni kutoa nyimbo kali nini vitu kama hivyo hapo. Sasa sijajua kwa Dulla Makabila ikoje, je, ana mitikasi mingine anayofanya kuendesha maisha yake tofauti na muziki mzee?
Metikasi ipo, lakini sio metikasi ya kila metikasi ya kuiweka wazi. Ya, mimi nafanya vitu vangu private sasa hivi tofauti na zamani. Zamani nilikuwa kila ninachokifanya nataka ni kiwe public, lakini sasa hivi kidogo uongozi umeniweka chini, ndo wana mopapi ndo kaza majukumu kwa staili hiyo bwana.
Sasa Papi unamlipa vipi mzee afu mchongo wa wingi, mtonyo wa wingi kabisa mzee?
Sisi unajua sisi upataji wetu wa hela tofauti kidogo na wasanii wengine wa Singeli. Sawa, sisi tuna vyanzo vingi vya hela tumejitengenezea, au unaweza kusema tulijihami, unajua.
Hapo hapo sasa kwenye vyanzo hapo ndo nataka tujue.
Ndio maana semaje, yani mimi hapa siruhusi kuzungumza Na uwezo wa kuzungumza, lakini kama nilivyosema kwamba kiongozi anapokukataza jambo lazima ukae kimya kwa sababu unamlindia heshima yake.
Mimi naamini kwamba wasanii wengi wanafanya mziki wakiamini kwamba mapenzi yanapush kazi zao.
Yeah.
Hatujasikia Dulla Makabila akizungumzia mapenzi kwa muda mrefu. Hivi yupo kwenye mapenzi ama vipi?
Nipo kwenye mahusiano, ila nipo kwenye mahusiano ambayo ni yako private, tofauti na mara ya kwanza na kuwa na mtu na mpost na nini. Kwa hiyo nipo kwenye mahusiano, lakini nimeamua tu kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Yeah.
Ni kwa nini mahusiano yako umeamua kuyaweka private? Je, ni huyo mtu uliompata kwa sababu labda ndani anaweka vitu anakuweka mjini, vitu kama hivyo hapa ameamua kwamba kuwekewe private sana au vipi?
Hapana, yani hapendi tu hayo mambo. Yeah. Unajua unapompenda mtu lazima ufuatishe vile ambavyo anataka. Mimi leo nikimpenda mtu afu akiniambia Dulla sipendi kitu fulani nikifanya kwa sababu mimi Dulla Makabila nakuwa simtendee haki. Kwa hiyo yeye nimekutana na mtu ambaye tofauti na wanawake wote niliwahi kudate nao. Yeye yuko tofauti sana. Hata kimtandao, hata ukisema umweke status, ukisema umpost hashtuki yani. Kwa ni mtu ambaye yani akili yake haijafocus, yani aamini kwenye mitandao kwamba nikipostiwa labda ndo napendwa au vipi, lakini kuna wakati utafika mwenyewe alivyoniambia kwamba hataniruhusu.
Sawa, tumeona umeachia ngoma na Rayvanny. Je, Dulla Makabila atapanda hadi stage ya mwisho kwa Simba ama tutegemee nini mzee usafini kule?
Kama nimeanzia hapo inawezekana bro. Inawezekana kwa sababu jambo la Rayvanny Simba lazima limfikie ndo apitishe. Kwa bila shaka Simba kaona nilichokifanya. Kwa hiyo tuombe tu Mungu, lolote linaweza kutokea sababu Diamond ni brother ambaye sijawahi kumvunjia heshima. Umeona bwana, ana love na mimi. Kwa hiyo kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa.
Sawa. Nina maswali mawili ya mwisho. Moja linaenda issue ya Misibuza, afu lingine tunamalizia na kwa Konde Boy. Tuanze na Misibuza. Uliposti ngoma ya Misibuza kwenye akaunti yako ya Instagram. Baadaye Simba akawa amecomment kwamba inatakiwa muandae shindano ambalo litamtafuta Misibuza na apewe haki yake. Je, Dulla Makabila umeshakaa kwenye meza mkazungumza kwamba hiyo project ifanyike mzee?
Tulikaa waga tunaongeaga tu, lakini lile swala tukulekea sana userious kivile, lakini Simba wazo lake inabidi naye angekuwepo ili hata tunapopigwa mawe tupige yote, maana Buza tunaona kama wamepanic hivi. Yeah.
Mmesema unaweza mkapigwa mawe na watu wa Buza. Je, hii ngoma mzee imewaletea effect gani? Mnasema da, bora hata tusingeitoa hii mwanangu.
Hamna, haijaleta effect yote, ila tu Buza ni kama tumeongelea issue ambayo ni kama tu serious fulani hivi, afu kama ina utani ndani yake. Yeah, lakini kiukweli Buza sisi kule muda wote tunaingia. Ila nikisema tu kupigwa mawe ni mimi mtu wa utani sana. Kwa watu ambao wanakaa karibu na mimi wanajua mimi ni mtu wa utani sana na napendaga muda mwingi kufurahi. Kwa hiyo ni hivyo. Ya, ila Buza kwa upande wetu haina madhara yote. Buza tunaenda muda wote, tunapiga show muda wote.
Dulla Makabila, ikitokea Konde Gang wanataka ufanye nao kazi, either Harmonize au Ibra, utakuwa tayari?
Inategemea, hiyo ni issue ya uongozi. Management yangu ikiniruhusu kufanya nafanya. Yeah.
Na kwa upande wa waimba Singeli upo tayari kufanya collab na nani ikitokea kwa sasa na akakufuata kwamba unaona kwamba huyu mimi naweza kuishi naye?
Hapa mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi hapa hamna labda Msizo. Mofan ni mtu ambaye naelewa sana vibe lake, naelewa hata kwenye show ni mtu ambaye anafanya maajabu sana. Kwa hiyo Msizo labda nirudie naye.
Ni maajabu gani ambayo yanakufanya da, yani Msizo mimi mwanangu huyu yani naishi kabisa? Ni maajabu gani unayokubali hata moja tu la kwake?
Msizo ana vibe sana, ni mtu ambaye ana maneno ya kuchezesha mengi, yani ukikutana naye kwenye show hivi mfano, yani hamna anayekaa.
Okay.
Yani ni mtu wa design, ndio maana hata kwenye ngoma zangu huwaga namuweka mwisho, anaamka nao. Kwa hiyo ni mtu wa design hiyo, namkubali sana mwanangu.
Dulla Makabila anaimba Singeli lakini lifestyle yake anayoishi anaishi kama mwanamuziki wa Bongo Flava. Wa mashabiki zako wanakuwa hawaelewi inakuwa kwa vipi yani?
Kama yani
Yani lifestyle yako yani sio kama ya waimba Singeli wengine. Why?
kwani Masingeli na lifestyle gani bro? Hebu
Mashabiki zako ndo wanauliza sasa.
ngoja basi mara moja.
Wewe uruhusiwi kushika mic.
Niruhusu kidogo.
Uruhusiwi.
Nataka nikuhoji kidogo.
Ni
Hivi waimba Singeli wana lifestyle gani?
naomba nikujibu.
Dulla Makabila, kwa nini ana lifestyle ya kibongo flava, bongo flava na sio kisengeli sengeli? Ndio nataka kujua hapo.
Yaani ndo ukinitajia hivyo vitu mimi nitavitoa ili nibaki kwenye
Wauni wanasema vitu kama hivyo, wana mafegi nini. Dulla Makabila hivyo vitu wanasema kwamba hawavioni kwake.
mimi sidhani kama eti ukivuta fegi au ukinywa pombe ndio unakuwa msanii mzuri. Wananchi wanachohitaji kwangu mimi ni sauti yangu na mziki wangu na mashairi pamoja na melody nzuri. Kwa hiyo mimi unavyoniona hii nilishajiwekea bro. Before sijui 5,000 ya kwangu mwenyewe ile ya pamoja. Umeelewa? Nilishasema kabisa bwana, mimi sitovuta sigara, sitovuta bangi, sitokunywa pombe, sitotafuna mlungi, sitotumia madawa ya kulevya. Mimi situmii chochote ndugu yangu. Chochote situmii. Kwa hiyo hicho kitu pengine labda ndio kinafanya niwe tofauti na wao. Na nikaamini kabisa kwamba hii sio sababu ya kunifanya mimi nisipate nafasi kwenye singeli. Umeelewa? Mimi nishawahi kuwekewa bangi na msanii wa singeli ambaye ni mkubwa tu.
Tumalizie na ili hapa. Dulla Makabila ametokea mtaani kabisa, yani street, na sengeli ndio ilikozaliwa. Mara mwisho kupiga show ya kisengeli sengeli mtaani, yani vurugu mechi, mara mwisho ilikuwa lini?
Sikumbuki, lakini nakumbuka show yangu ya mwisho ilikuwa ni show ya hizi show za vyama hizi. Ya kipindi kile cha kampeni nilivyouaga pada pale, sababu nilikuwa na utafuta ukubwa sasa. Ikabidi sasa nikaushe kufanya zile show. Nikawa hela zinakuja nazitaka, lakini najitengenezea brand yangu. Kwa nikawa nakataa zile show, nakataa, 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 mwisho wa siku nikawa sitokei kwenye zile show. Nikaanza sasa kupata zile show kubwa kubwa mpaka leo nimekuwa Dulla Makabila, lakini siku zinapotokea waga naenda kufanya.
Kwa kumalizia, Dulla Makabila kwa sasa ana project gani ambayo mashabiki wa Makabila waisubirie kwa hamu?
Mimi na project nyingi sana. Nyingi.
Zipi na zipi sasa hapo mzee?
Nyingi kaka, nyingi, labda kubwa zaidi ulisema utamtafuta meneja Bwana Mopapi.
Hem, tutajie hata mbili tatu.
Yeah, Mo bwana ule atakusanua kwa sababu unaweza nikalopoka hapa kaniambia mwasanua watu, nyimbo yenyewe tu inaitwa na wasanua na mwasanua hamna nyimbo.
Mopapi eh? Sasa Dulla Makabila nisikilize, kwa sababu mwanzo uliniomba mic. Hem, shika hivi nikuonyeshe. Hem, funga kipindi. Yashumwe ni mtangazaji.
Bwana.
Twende 1 2 3.
Bwana, hii hapa ni Duma TV, mtangazaji wako Dulla Makabila, King of Singeli.
Jeje.
Nilikuwa na ndugu yangu hapa Wisto, tumepata kujua mawili matatu. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Jeje
Bwana, bwana, umchizi huyu kwa mjengo huu.
ya Duma TV.
Shikamoo blast.
D Exclusive.